Naam, karibu tena mtazamaji, tuko ndani ya Sema 2022. Siku hii ya leo ni siku ya wazalendo, ni siku ya mtu ambaye ameweza kutikwa nguvu kikatiba, maanake ni mpiga kura. Nguvu za taifa hili la Kenya na kesho na kesho kutwa ya taifa hili lazima iko chini ya mpiga kura, na mazuri ya taifa hili ya juzi na jana, kongole kwa mpiga kura, na mabaya pia vile vile wa kulaumiwa ni mpiga kura. Lakini tukizungumzia masuala ya suti, tupate yakini ya mambo yalivyokuwa katika matokeo ya kura za uchaguzi mwaka 2013 ambapo Uhuru Kenyatta akiwa na William Ruto tiketi ya Jubilee waliweza kupata kura milioni 6,173,433 ikiwa ni asilimia 50.07 ya kura ambazo zilizopigwa. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka chini ya CORD waliweza kupata kura milioni 5,340,546 ikiwa ni asilimia 43.31 ya kura zilizopigwa. Na Musalia Mudavadi wakati akiwa na Jeremiah Kioni chini ya tiketi ya NC wakawa na kura 483,981 ikiwa ni asilimia 3.93. Yote yalichangiwa na wapiga kura uamuzi wa mwaka 2013. Wagombea wengine wote waliotafuta tiketi ya urais walifikisha asilimia 1.83. Kura zilizopigwa wakati huo walikuwa ni kura milioni 12,330,028. Kura ambazo zilikubalika, maana kuna zingine zile ambazo zaharibika. Zilizoharibika ilikuwa ni kura 108,975, ambazo hazikuharibika zilikuwa kura milioni 12,221,053, kumaanisha wakati tukienda uchaguzini mwaka 2013 idadi ya wapiga kura katika daftari la kudumu nchini Kenya ilikuwa ni kura milioni 14,352,333 ikiwa ni asilimia 55.91. Wengi wakasema idadi ilikuwa ni ya kuridhisha wale ambao walijitokeza, lakini kwa wale waliopiga kura, chama cha ODM kwa maseneta wakapata maseneta 11, ugavana wakawa magavana 16, wakilishi wanawake 15, wabunge 78, wakilishi wadi wakapata 382, kumaanisha ODM iliongoza kwa idadi ya wajumbe wengi ikiwa ni 502. TNA 11, useneta gavana 8, wakilishi wanawake 14, wabunge 72, wakilishi wadi wakawa 353, wakapata idadi ya wagombea ikiwa ni ya wajumbe waliokwenda mabungeni ikiwa ni 482. URP ikawa 9, 10, 10, 62, 248, wote wakawa wamepata wanachama 339 ambao walishinda katika nyadhifa tofauti tofauti. Wiper ya Kalonzo Musyoka ikapata 4, useneta magavana 4, mwakilishi mwanamke wakawa 6, wabunge 19, wakilishi wadi 81, wote akawa naye kama chama cha Wiper wanajivunia wapo na viongozi 114. UDFP ikapata maseneta 2, magavana 4, wabunge 11, maanake hapa kwa wakilishi wanawake hakuna hata mmoja ambaye alipata nafasi hiyo, na wakilishi wadi wakawa 59, jumla ikawa nao pia wana viongozi 69. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa mwaka 2013. Kwa haraka haraka nikupeleka katika mambo yalivyokuwa mwaka 2017 ni kwamba wakaja tena, lakini wakati huu Jubilee ikapata idadi ya kura nyingi. Kumbuka tunazungumzia ule uchaguzi ule wa pili baada ya mwingine kuweza kubatilishwa, ikawa ni milioni 8,223,369, asilimia 54.17, kwa ni ushindi wa kishindo. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka chini ya muungano wa NASA. Kumbuka uchaguzi wa 2013 ulikuwa ni CORD, hapa ikawa NASA, ikawa ni kura milioni 6,822,812 ikiwa ni asilimia 44.94. Wagombea wengine tofauti na mwaka uliopita wa uchaguzi wa mwaka 2013 ulikuwa 1.89, hapa ikawa ni 0.89 ya wagombea wengine wa urais. Kura zilizopigwa zikaongezeka milioni 15,363,050. Kura ambazo ziliweza kukubalika, maanake zile ambazo zimeweza kuharibika ilikuwa ni kura 4,011,550. Kwa kura ambazo zilikubalika ilikuwa ni milioni 15,180,540. Wapiga kura ambao walikuwa wameweza kusajiliwa katika daftari la kudumu, licha ya kwamba asilimia ilikuwa ni ile ile ya 85.91, lakini idadi hapa namba ikaongezeka kumaanisha Wakenya milioni 19,611,423,000 ndio ambao walikuwa wamesajiliwa katika daftari la kudumu chini ya mwenyekiti Chebukati hapo IEBC. ODM Wakapata idadi ile ile ya 400, ya 502, licha ya kwamba hesabu zilibadilika katika ugavana, useneta, mwakilishi mwanamke na mbunge, ikiwa wakilishi wadi wakawa wale wale 382 kama ilivyokuwa uchaguzi uliopita. Jubilee 24, 25, 25, wabunge 140 na wakilishi wadi 358. Namba yao pia vile vile ukiangalia ikawa imeongezeka kwa kiasi kikubwa katika uchaguzi ambao umeweza kukamilika, wakawa na wajumbe wengi na viongozi wengi ikilinganishwa na uchaguzi uliopita. NC chini ya Musalia Mudavadi chama chake kikapata wawili wa seneta, gavana wa kubahatika, kura zilikuwa chache, mwakilishi mwanamke ikawa moja, wabunge waliopata kura nyingi ikawa 12, wawakilishi wadi 448. Hivyo basi NC ikapata viongozi 339. Wiper wakapata maseneta wawili, magavana wawili, wawakilishi wanawake watatu, wabunge 19 na wawakilishi wadi 81. Idadi ikawa ile ile, lakini mabadiliko yakawa katika nyadhifa zingine, ikawa ni 114. KANU chini ya kiongozi Gideon Moi na wakapata maseneta wawili, gavana mmoja, mwakilishi wanawake wawili, wabunge waliopata kura nyingi ikawa wanane, wawakilishi wadi waliopata kura nyingi ikawa 55, hivyo basi wakafikisha 69. Hizi takwimu ambazo tunakuonesha hapa mtazamaji, ndio takwimu ambazo zinaonesha kinyang'anyiro cha wagombea wanapokuwa wanaenda maeneo tofauti tofauti. Ndio sababu umesikia kitendawili cha suti 3 piece, 6 piece, ni kwa sababu huu ndio ushindi wa vyama, mbali na ushindi wa yule atateuliwa kama rais ama naibu wa rais. Hivi ndivyo hali ilivyo, na ndio maana tuko na hiyo mada hapa studioni na mwenzangu.